Mjambo mtazamaji wa redio televisheni Ngoma ya Kivu, karibu kupokea ukurasa Swahili kunako runinga. Tuanze na habari hizi. Waziri wa uchukuzi na mawasiliano mnamo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ajulikanaye kwa jina la Chérubin Okende Sanga ametangaza kufungwa kwa uwanja wa ndege Pakavumu jimboni Kivu ya Kusini. Hatua hiyo imechukuliwa kisha kikao walichoendesha serikali nchini pamoja na kamati inayohusika na kufuatilia namna gani mambo yanakuwa yakiendeka angani. Humu wamejulishwa kwamba kuna baadhi ya gesi ambazo zinakuwa zikisababishwa na lava zilizoletwa na volkano, na kupumua gesi hizo inakuwa hatari hata kwa wale wanaotumia njia za anga. Ndiyo maana wametangaza mnamo kibarua walichotumia media kwamba njia hiyo ya anga imefungwa hadi pale ambapo serikali itaonekana kuchukua hatua nyingine. Ila vile vile zaidi ya mabati milioni 40 ni msaada wa serikali mnamo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Msaada huo umetolewa kwa ajili ya kusaidia wahanga wa mlipuko wa volkano upande wa tarafa la Nyiragongo pamoja na jiji la Goma. Msaada huo uliotolewa kunaye waziri nchini wa afya ambaye ni Mbungani Jean-Jacques anayejulisha kwamba msaada huo utagawiwa kwa wahanga kutokana na ripoti ambazo kamisheni inayofuatilia namna gani mambo yanakuwa yakiendelea Goma itakuwa ikiwapa. Wanajulisha pia kwamba kuna eneo la maji ambalo liliharibika upande wa tarafa hilo la Nyiragongo, nafasi panapoitwa Bushara. Maji imeonekana kuharibika upande huo, japokuwa ni eneo ambalo watu wengi walikuwa nasaidiwa kwa ajili ya kupata maji. Eneo hilo litaonekana kukarabatiwa, ila vile vile hapa karibuni wataonekana kuweza kuanza kukarabati barabara ambazo zimeonekana kuharibika. Kwa hiyo waziri anaalika wakaaji waendelee kubaki kimya na kubaki makini huku wakifuatilia ili wajue namna gani serikali itakuwa inatangaza kila leo namna mambo yanakuwa yakiendelea. Tukujuze kwamba waziri huyo wa afya mnamo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye ni Mbungani Jean-Jacques ni yeye anakuwa akisimamia kamisheni ya ujumbe wa serikali nchini iliyokuwa inatumwa upande wa jiji la Goma ili kujua namna gani mambo yanakuwa yakiendelea upande huo. Na tukigusia tu harakati zinazosababishwa na volkano, tujulishe kwamba ziwa Kivu inakuwa pia ndani yamo mnaanza kuonekana mambo ya gesi ambayo yanasababishwa na volkano hiyo iliyoripuka tangu Jumamosi iliyopita na kupelekea hadi hivi watu 32 ndiyo wamefariki katika mazingira ya kutatanisha iliyosababishwa na mlipuko wa volkano hiyo tangu majira ya saa 1 za usiku ikiwa Jumamosi iliyopita. Kati ya watu hao mnakuwa 14 waliofariki kwa njia ya ajali, mnakuwa wafungwa 4 waliofariki kutaka kukimbia, mnakuwa watoto wawili ambao walifariki kisha mimba za wazazi wao kuporomoka sababu ya msituko na tetemeko la ardhi, na kunakuwa wengine vijana 7 waliofariki kwa kutaka kuvuka ndani ya lava, kumbe ndani ya hizo lava bado kulikuwa kungali moto. Hawa wote wamefariki. Utakumbuka kwamba shida hiyo, waziri nchini wa afya amehakikisha kwamba watu hao wataonekana wakizikwa na heshima kwa gharama ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na ndio maana kuwepo kwa gesi hiyo ndani ya ziwa Kivu wanatujulisha kwamba ni hatari kwa watu wanaoishi kando kando ya ziwa Kivu, ikiwa zaidi ya watu milioni 20 wanaoishi kando kando ya ziwa Kivu inakuwa hatari. Gesi hizo kuna upande mmoja ambao unaelekea upande wa Rwanda na upande mwingine unaelekea upande wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan upande wa jimbo la Kivu ya Kusini. Mengi kuhusu volkano na lava zake pamoja na gesi tutaendelea kukujuza mtazamaji wa runinga hii. Zaidi watu 9 wamepelekwa pasipojulikana porini na manyatura wenye kumiliki silaha Julikana. Kama alivyotujuza ambaye anakuwa Andre Bia Dunia, mkurugenzi wa shirika la rahia upande wa Uvira, anajulisha kwamba watu wao kenda walikuwa natoka mnamo soko kunako bonde la Ruzizi, walipelekwa ndani ya pori na watu wasiojulikana, hadi hivi hawajaonekana. Ndio maana wanaalika serikali iweze kufanya yote iwezekanayo ili watu wao waweze kurudi kunako maskani yao wakiwa salama salamini. Walikuwa wanatoka mnamo soko ya Rubanga kwenda kutafuta riziki za familia.
Mida ya saa 12:30 kulikuwa braquage, yani walisimamisha gari kwenye barabara, ni minibus ilikuwa inatoka kumasoko kusoko ya Rubanga, na wakapiga masasi mengi sana. Ilikuwa ni mgroupement ya incorporé ya Katala mkomine ya Kavimvira muvile ya Uvira, na wakapeleka watu 9 na chauffeur, na katika hao watu 9 mlikuwemo wanawake. Na mpaka sasa tuko tunazungumza na wewe, sisi kama shirika la raia tulikuwa alerte na mafamilia wa hao watu kutuambia kwamba wanalomba rançon. Tukasema hapana, wasipane kwanza rançon mpaka kwanza tuambie commandant, na tumemesha mwambia commandant du secteur opérationnel kusema kwamba wale watu wanalomba pesa. Na sasa sisi kama shirika ya raia hatuwezi kuendelea kuwa napana pesa kila mara. Tungipendelea tu serikali tusaidie kupiga haya makundi ya kivita yote, kwa sababu yanakuwa na ya ndani na ya nje, na haya ya ndani ndio yanapokea yale ya nje ili kuja kuangamiza familia zetu. Hatuwezi kukubali na kuendelea kufunga macho mbele ya matatizo kama hayo. Ndiyo maana tunaomba serikali itusaidie, itusaidie vraiment. Tunalia watu wa Uvira na wa partie sud ya province ya Sud Kivu watusaidie, wafanye kwa haraka ili balancer ma opération ya traque ya hii magroupe armé, kwa sababu watu wanachoka, watu wanaanza kusikia woga. Kama hujatoka Uvira ufike Bukavu haujasikia uko na amani, na kama hujatoka Bukavu ufike Uvira, hii plaine yote na milima ni vraiment ni angle, ni cercle de mort. Alors tunapenda serikali tusaidie, waone kama wanaweza kumettre fin kwa hii vitu, paske vinaleta uoga na hakuna maendeleo tunaweza prétendre kufanya na tungali mwa hii.
Wateteaji wa haki za binadamu jimboni Kivu ya Kusini wanaomba serikali jimboni pamoja na Umoja wa Mataifa waweze kutoa malipizi kwa wale wote wanaotoa matusi kuhusu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ila vile vile kuhusu matusi wanayokuwa wakisema yanayomkabili ambaye anakuwa tuzo la amani 2018 Dr. Denis Mukwege. Wameyasema wakati wa maongezi na wanaripota wa Radio Televisheni Ngoma ya Kivu.
Michelle Bachelet, ndiyo hiyo kikaratasi kinaandikiwa kwake na kumuomba, wanamuomba kweli pia ajitokeze wazi kwa kuweza kuonesha kama hiyo mambo haiko vile, kuonesha huyo president wa Rwanda kweli kama hiyo maneno anasema ni maneno yenye ya kutupia mbali, ni maneno ya kutupia mbali. Wanapenda kama ajitokeze na aoneshe hiyo, na pia akatae ile maneno. Wanapenda pia ajitokeze kwa kuweza kutetea Dr. Mukwege, hawezi kutetea Dr. Mukwege na kuheshimisha hiyo nani walimpatia hiyo titre walimpatia. Pia tunamuomba aweze kufikishia watetezi wake binadamu wa Kongomani hiyo vikaratasi mbalimbali yenyewe walikuwa wakipana hako maoni, walikuwa wakipana hako hiyo manani yote hiyo unyanyasi wa haki yenyewe walitia mwa hiyo ripoti, kwani yote ilitokea huku ku makazi ya watetezi wake binadamu. Waoneshe, waitoe nje, wawatumie hayo pia kwa gisi iweze waendelee kuitetea. Tena ingine wanamuomba ni kusema wajikaze, hii mambo ilipita ndani ya Kongo, waishtumu sana, waifikishe kwa mahakama kwa gisi waweze kila mwenye alitenda mabaya hapa kwa Kongo. Hizo jeshi zilifika ya Rwanda, ya Uganda, ya Burundi, na hata wakongomani walijiunga nao, kweli wapigwe marufuko, nani justice iwakamate.
Kuweza kusaidia na kusindikiza mwanamke anayeishi na ulemavu ni mojawapo ya vitu vinavyopelekea kuundwa na kuanza kujengwa kwa senta inayoitwa Stop Violence inayodhaminiwa na mradi Amani jimboni Kivu Ya Kusini, kama tulivyoelezwa wakati wa sherehe za kuweka jiwe la kwanza zilizoonekana zinaendeshwa upande wa Bagira tukiwa tu mjini Bukavu. Senta hiyo Pilote Stop Violence itakuwa ikisaidia wanawake wanaokuwa walemavu katika sekta ya afya, wanaoathirika kipsikolojia sababu ya ukiukaji wa haki za mwanamke. Government jimboni Kivu ya Kusini kupitia Wizara ya Elimu, Vijana na Michezo ambayo wameweka jiwe la kwanza, wameahidi kusindikiza mradi huo ili kusapoti watu wenye kuishi na ulemavu. Kwa kumsadikia Teofile Shukuru, muhusika na mawasiliano na ambaye anakuwa mkurugenzi kunako Kongo Handicap, anajulisha kwamba itakuwa nafasi ambamo wanawake watakuwa wanakutanana ili kugusia namna gani ya kusaidia utatuzi wa shida zinazo kama inavyosemekana mnamo kipengele 1325.
Itasaidia hasa kuangalia namna gani mwanamke atashiriki kwa ngazi mbalimbali za uongozi na kushiriki kwa ngazi mbalimbali za utazuaji wa mizozo na kuleta amani ndani ya jimbo yetu ya Sud Kivu. Senta hii itakuwa humo ndani ile wanaita kliniki juridique, yani nafasi ambao wanatoa msaada wa kisheria kwa wanawake. Kutakuwa vile msaada wa kisaikolojia na msaada hata wa kiafya.
Tujulishe kwamba ujenzi wa senta hiyo utadumu muda wa mwaka mmoja na itakuwa nafasi ambapo watakuwa na kutanana wanawake wenye kuishi na ulemavu toka Bukavu, jiji la Goma, Kinshasa na hata upande wa nchi ya Rwanda. Kila tarehe 25 ya mwezi wa 5, waumini wa kanisa la Kimbangist wanakuwa wakisherekea sherehe ya Noeli, tofauti na waumini wa dini zingine ambazo wanakuwa wakisherekea Noeli tarehe 25 mwezi wa 12. Hapa mjini Bukavu, jimboni Kivu ya Kusini, waumini wa kanisa la Kimbangu walionekana wakiendesha misa za sifa na maabudu.
Ni kwa namna hiyo ndio Wakristu wengi wa kanisa la Kimbangu walionekana kujibu ajili ya kuweza kusherekea kuzaliwa kwake Dialungana Kiangani Salomo, ambayo yakuwa jina nyipya yake Yesu Kristu mnamo dini hiyo. Michezo, wimbo na furaha ilionekana kuwa midomoni kwa upande wa Wakristu wa dini hiyo ajili ya kuweza kusherekea sikukuu hiyo ambayo upande wao uzani ya kwamba inakuwa sikukuu ya muhimu sana. Upande wake Shamamba Munga, huyu anakuwa muhusika na mawasiliano mnamo dini hiyo, akafahamisha ya kwamba tarehe 25 Disemba sio tarehe ya ukweli ya kuweza kuzaliwa kwake Yesu Kristu, lakini inakuwa ni tarehe iliyochukuliwa nao wa baba viongozi wa dini hiyo kiisha masikilizano, lakini ni tarehe 25 Mei ndiyo inakuwa tarehe ya ukweli ya kuweza kuzaliwa kwake Yesu kama ilivyojulishwa naye nabii wa dini hiyo Simon Kimbangu.
Wakristo wa dunia nzima tunawaita kwanza waje kukaa pamoja na sisi wa Kimbangiste, watutizame purke pamoja tujize kuendelea kusherekee nao siku ya kweli ya kuzalika ya Bwana wetu Yesu Kristo Masia. Sababu ya jana inakuwa kama ni siku ya mapatano, lakini sisi kwetu kwa siku ya leo, sababu Simoni Kimbangu kama vile Roho Mtakatifu anakaa pamoja na sisi, lakini dunia haikumjua, anakuja kuturevele, kutuonesha ukweli unafichama wapi. Njoo hivi ndani yetu Simon Kimbangu katika kanisa la Roho Mtakatifu. Siku ya leo ni siku tunasherekea kuzalika ya Masia.
Upande ya Wakristo wa dini hiyo ya Kimbangu inakuwa ni sherehe kubwa, nafasi ambapo Wakristo wote huonekana kukusanyika ajili ya kuweza kusherekea kuzaliwa kwake mwana wa Mungu Yesu Kristo, huku sherehe hiyo ikisindikizwa na wimbo kadhaa, fanfare kipigwa, lokole, hata ngoma na vinginevyo.
Wahanga wa mkasa wa moto upande wa Nyamugo mjini Bukavu mtaani Kadutu wanaendelea kupiga yowe na kuomba gavana wa jimbo la Kivu ya Kusini aweze kuwapa msaada ambao ulitolewa kwa ajili ya kuwasaidia nayo serikali nchini Kongo ya Kidemokrasia. Wahanga hao wanajulisha kwamba hadi leo hawajapata hata kisenti kimoja cha msaada huo. Ndio maana wanaomba gavana aweze kuwa na moyo safi wa kuwarudishia na kuwapa msaada wao, sababu ulikuja kwa ajili ya kuwasaidia. Christian Mkenge alikuwepo kwa niaba ya runinga yenu, hatujia na mengi.
Katika mazungumzo na wapasha habari, waanga wa moto ya Nyamugo wanasema ya kwamba hawakutosheka na majibu ambayo liwali alileta mbele ya wanabunge kuhusu swala lao. Hao wanakuwa bado wakiweka vitambulisho ambao walipewa na serikali ili wapate kupokea pesa zao zilizotumwa na serikali kuu ya Kinshasa kama vile msaada. Wasipozipata au wanasema ya kwamba wataanzisha maandamano kama vile alifahamisha kiongozi wao Lebon Bahati.
Kufuata yale yote, tunaona ya kwamba hayo mambo ya kutekelezwa kama vile tuliweza kuyatarajia, na tunawaalika watu wote kama vile washuhuda wetu kuhali hapa ya jimbo na kwa nchi yote ya Kongo mzima, na hata kwa wakuu viongozi wenye kutusikia kwa muda kama na huu, tunaonesha nia mbaya ya kiongozi wa jimbo na tunamtia atakuwa mshuhuda kwa yote yatakayotokea kama haturudishe sisi wahanga wa moto katika haki yetu musiku kidogo.
Nyumba ziliungua sehemu za Nyamugo. Kwa ukumbusho, serikali kuu ya Kinshasa iliwatumia msaada. Serikali ya jimbo iliyopokea msaada yenyewe inaendelea kufahamisha ya kwamba imeigawanya kwa wale ambao ni waanga wa moto yenyewe. Waanga wa moto wanaendelea pia kupinga na kusema ya kwamba hadi sasa hawajapata chochote.
Habari za michezo katika idhaa hizi kwenye television ni kwamba kombe la Kongo la karate ambalo lilipaswa kuanzishwa tarehe 21 hadi tarehe 27 mwezi wa 6 imetumwa kwa tarehe nyingine, kama alivyojulisha kiongozi wao nchini Kongo ya Kidemokrasia ajulikanaye kwa jina la Lakombe Fredi mnamo maongezi na wapashaji habari. Anajulisha kwamba kuna wamoja wenzao ambao wataonekana kuhudhuria mashindano hayo mnamo nchi za Europa, na ndiyo maana hawatatumika tena tarehe hizo, bali michezo hiyo itakuwa sasa ikiendeshwa tarehe 1 hadi tarehe 4 mwezi wa 7, kama alivyojulisha Lakombe Fredi wakati wa maongezi. Anahakikisha kwamba ni jiji la Bukavu jimboni Kivu ya Kusini ndiko michezo hiyo itaonekana kuendeleza, bali wanaendelea na kuhimiza watu kuhusu kuwajia msaada ili mambo hayo yaweze kupitika vizuri.
Championnat national ni mtiano mkuu ya nchi kwa football wanaita Coupe du Congo. Tulikuya kuangalia namna gani matayarisho inaendelea hapa juu ile mtiano itakuwa mwezi wa 7 tarehe 1 mpaka tarehe 4, si ndio? So tunafikiria kwamba itakuwa ni karamu kuu sana ya karate hapa Bukavu, na tunaomba watu wote wajiandae kutusindikiza ili tuweze kuorganize ile kitu mu maconditions mzuri, gouvernement kama vile kwa wakaaji wote ya Bukavu. Tunaendelea mzuri kufatana na sisi wenyewe kati yetu tunajitayarisha kama kawaida, isipokuwa tunasubiri kuona gouvernement yetu nayo pia aweke mkono atusaidie, atusindikize ili tufanye ile kitu yenyewe tulipanga mu maconditions ya mzuri sana.
Mwisho wa matangazo Swahili kwenye runinga, mtazamaji wa Ngoma ya Kivu uliyekuwa nasi mwanzo hadi tamati, Mwenyezi Mola kubariki. Sifa zimwendee Achiza Katera pia ambaye alikuwa nyuma ya kamera. Jina langu Natasha Mingu Andrea, kwaherini.